Ndiyo, niliongea ile wiki iliyopita nikakwambia haujawahi kuona kuna mtu amekuambia maneno moyo wako ukaburudika, unajisikia kumpa hela yule mtu, si ndio? Yes, kwa sababu amefanya nini? Amekufurahisha, si ndio? Eh? Kwa hiyo mahali ambapo pekee, nasema tena, Mungu anapokea sifa ni kwenye nini? Mahali tunapomhudumia Mungu ni kwenye nini? Biblia inasema kwenye Biblia watu walisifu kiasi kwamba yani mpaka makuhani hawakuweza kusimama tena. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ulishuka. Kwa hiyo bado nakusisitiza, kabla hujaenda kutoa sadaka yako, ndio maana huwa tunaanza na nini? Na sifa. Sifa ndio inamleta Mungu karibu. Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa za nani? Za watu wake. Haleluya, haleluya. Hata unapotoa sadaka, kutoa sadaka sio kuwa hauna kazi na hiyo fedha. Hapana. Ni kwa sababu umetambua thamani kwa Mungu, ndio maana unaenda kutoa hiyo sadaka. Kadhalika hata sifa pia. Unajua Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Hakuna mtu yeyote angeanza kukusumbua badala ya kumsifu Mungu na alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Badala ya kusifu hivyo ungeenda kuimba sukari. Hakuna mtu ange nini. Si kama unanielewa. Si unaelewa eh? Yaani hakuna mtu angekushawishi. Yes, Kiswahili kinaona kina. Yes, yani badala ya kumsifu Mungu huku kusema nimekuja nyumbani mwako, sijui nimefurahia wananiambia twende nyumbani. Hakuna mtu yani ungeenda kuimba ekotite. Hakuna mtu angekushawishi. Lakini badala ya kuimba hiyo umeamua kuja wapi? Manake hiyo ni sadaka ya ngapi? Ya kwanza kabisa. Haleluya. Kwa sababu kwenye utoaji wa sadaka unahusisha maisha yetu binafsi kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kufanyaje? Ya kumpendeza Mungu. Ndio maana Mungu alikupa uhuru wa kuchagua. Unaweza ukatoa, unaweza usitoe. Hakuna mtu anaku nini, kwa sababu pesa by the way ni ya kwako. Si iko mfukoni kwako, si ndio? Lakini kuna hasara ya mtu asiyemtolea Mungu. Na huku ukijua kabisa sadaka huwa inaongea zaidi kuliko maombi ya kufunga na kuomba. Yaani maombi tu matupu ya kufunga na kuomba bila sadaka, maombi hayo yanachukua ruti ndefu sana kuliko mtu anayeomba na kutoa sadaka yake. Si inaeleweka ndugu zanguni? Naona mko kimya, labda mnanisikiliza kwa umakini. Lakini kimsingi ndivyo hivyo. Somo la sadaka watu wengi hawalipendi. Ndio maana unaona shetani kwa kuwarubuni watu baadhi na kuanza kuongea kuwa hawa wanaosema mtoe sadaka wanataka kuwachukulia pesa zenu. Hiyo sio kweli. Sio namna nzuri hiyo ya nini ya. Maana sadaka ndio inayojibu maombi yako. Sadaka ndio yani wewe hauna saundi nzuri ya kumpiga saundi Mungu aingie kwenye laini yako, lakini kwa sadaka, kwa sababu ndio kanuni aliyoiweka. Biblia inaongea kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi pale sura ya 16 inaongelea kuhusiana na upatanisho wa taifa la Mungu na watu wa Mungu, taifa la Israeli. Na katika kuongea kule anasema pale kulikuwa na mbuzi wawili waliokuwa wanatolewa. Mbuzi mmoja ni wa Azazeli na mbuzi mwingine ni sadaka kwa Bwana. Huyu mbuzi wa Azazeli, dhambi zote za wana wa Israeli zilikuwa zinachukuliwa zinawekwa juu yake, anatolewa kafara aende akafanyaje? Akaliwe huko jangwani. Maana yake huyu mbuzi ndo amebeba nini? Amebeba hizi dhambi zote. Kadhalika hata sadaka yako unayoitoa, kumbuka hiyo ni kafara. Na sisi hatutoi kafara ya watu, tunatoa kafara kwa sababu inahusisha jasho lako. Na jasho lako ni damu yako wewe. Umepata nguvu ukaenda kufanya kazi, ndio maana unaleta sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mtu asikudanganye. Ndio maana nikasema Mungu alivyotuumba unashindwa kuelewa. Kwani Mungu alishindwa kutuumba alafu atuambie wote mtafuata njia hii? Unafikiri Mungu alishindwa kufanya hivyo? Lakini Mungu hakutaka kuumba mashine. Mungu hakutaka kuumba maroboti ya kuyakomandi. Alitaka aumbe watu ambao wana yale mapenzi ya kuchagua kuwa leo nimechagua nitamtumikia Mungu. Ndio maana Joshua alisema chagueni leo hii kati ya Mungu na Baali. Nani mtamtumikia leo hii? Mchague leo. Alafu akasema lakini mimi na nyumba yangu tumechagua tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Kwa sababu kumbuke kuna ligi kubwa kati ya Mungu na Shetani. Ligi iko, ndio maana unaona Mungu anamuuliza nani? Shetani, umetoka wapi?
Shetani anamwambia nimetoka kuzurura duniani. Anamwambia huko duniani umeona mtumishi wangu nani? Ayubu. Mungu nani? Shetani anamwambia Ayubu mwenyewe si kwa sababu umempa mali. Wewe ondoa zile mali uone. Yaani unajua Biblia inasema shetani ni nani? Ni mshtaki wenu. Kazi ya malaika ni kuleta ujumbe uliotumwa kutoka kwa Mungu kumletea muhusika. Ndiyo kazi ya malaika hiyo. Na ndio maana unaona malaika Gabrieli alipomtokea Mariamu, alimpa ujumbe uliotoka kwa nani? Kwa Mungu. Alipomtokea Zakaria wakati anafukiza imani, alimpa ujumbe uliotoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini shetani yeye, kumbuka alikuwa ni malaika, ila amejipa kazi ya kutoa ujumbe duniani wa kwake aliyoutunga, aende akakushtaki nao kwa Mungu. Ndio maana anayomwambia Mungu kuhusiana na Ayubu hayapo hata kabisa. Maana alikuwa anaongea kutokana na uzoefu wake wa uongo. Anasema yule ukiondoa mali zile ataacha kukuabudu. Lakini kweli Ayubu aliacha kumwabudu Mungu hata baada ya mali kuondolewa? Hakuacha. Kwa hiyo kuna ligi hapo ambayo iko katikati ya Mungu na nani? Na shetani. Wanakaa wanaongea. Ambaye unamuona yule, si umempa ile 100,000, ngoja uone kama atatoa hata fungu la 10. Mungu anamwambia hamna, yule mtoto wangu mimi ni mwaminifu atatoa. Anaambia subiri uone hapa. Na kweli unashangaa ile hela yote umeimaliza hata fungu la 10 hukufanya nini? Hapo nani anakuwa ameshinda hiyo ligi? Shetani ndo anakuwa ameshinda. Kwa hiyo matendo yetu tunayoyafanya ndiyo yanayomhuzunisha nani? Mungu. Mungu anashangaa. Sasa huyu mwanangu mbona nimembariki lakini kwa nini hataki kunitolea? Mtumishi wa Mungu mmoja alisema pesa unatoa inakuja kanisani kufanya kazi ya Mungu, lakini moyo wako unakuwa umeukabidhi kwa nani? Kwa sababu sio Mungu anayeshuka kuchukua hizo fedha. Na hata fedha tukimwomba Mungu zinatoka humu humu. Aliongea hapa mchungaji kiongozi kitu kimoja kizuri sana. Sasa ukiomba fedha zishuke kutoka mbinguni, zikishuka kutoka mbinguni zitakuwa hazina namba ya Benki Kuu ya Tanzania. Kwa maana yake ukiziingiza kwenye mzunguko watakukamata. Umetengeneza fedha nini? Bandia. Kwa ndo maana mali na vyote viko humu humu. Tunapomuomba Mungu, namuomba Mungu kwenye kazi zako aweze kukusaidia, si ndio? Kwa ndio maana yani somo la sadaka ndugu zangu ni waga nawezaga kulifundisha asubuhi mpaka usiku. Kwa sababu hapo ndipo ambapo hata Mungu alipokuwa anataka kutupata sisi, ilimbidi atoe kitu cha gharama sana, ambaye ni mwanaye mpendwa. Unafikiri alishindwa tu kutukomboa aseme kuanzia leo wote nimewakomboa? No, lakini kulikuwa na nini? Kulikuwa na sadaka ambayo sadaka hiyo aliitoa. Sasa kuna watu wapendaye kusikia masomo ya sadaka. Ndio wao wakuta watu wanalalamika, oh, wanatuhubiria tu sadaka, wanataka tu mafanikio. Hakuna mtu asiyetaka mafanikio. Pamoja na huyu anayepinga mafanikio bado anatafuta mafanikio. Na watu wengine wanaongea ni njaa, ndugu zangu, ni msikae mnawasikiliza sana. Huyo huyo mtu ukimpa hela unaona ameacha kuongea tena. Ni njaa tu, unakuta mtu njaa inamsumbua, ndio maana anasema kwa nini wanatuambia tutoe sadaka? Utaambiwa asubuhi, mchana na jioni. Yesu mwenyewe kwenye swala la sadaka alikuwa ni mkali. Biblia inasema alienda hekaluni akakaa anaangalia watu wanavotoa pale sadaka. Anatoa ni nini? Kama ilikuwa haina umuhimu alikuwa anaangalia ya nini? Alafu baadaye anawauliza wanafunzi wake, hivi mnaona nani ametoa zaidi? Wasa Mushi amekuja na burungutu la hela. Akaambia nyinyi hamjui moyo, mimi naangalia moyo. Yule mwanamke ndo ametoa zaidi kwa sababu ametoa kile alichonacho. Haleluya. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na nini? Na moyo wako huwa. Kwa maana yake kama umewekeza kwa Mungu, maana yake moyo wako utakuwa kwa Mungu. Mtu anayeongea kuwa kwa nini mnatoa sadaka, mjue yeye hajawekeza kwa nani? Kwa Mungu. Mimi nimewekeza kwa Mungu. Hata ukiniambia nimwache Mungu itakuwa ni hasara. Kwa sababu bado sijalipwa na bado ninaendelea kuwekeza na bado naendelea kutoa tena, namuomba Mungu anisaidie kutoa. Kutoa sio mtu amejaliwa. Hata wewe hapo ulipo ukiamua utatoa tu hicho hicho ulichonacho. Sio kuwa fulani anatoa kwa sababu yeye amejaliwa. Hapana, hapana. Kumbuka naye ana moyo huyu anayetoa. Wengine wasemaga yule anatoa kwa sababu ni tajiri. Kumbuka kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Kuna matajiri wengi na hawatoi. Hujawahi kuwaona? Kuna tajiri amejenga bonge la jumba hapo jirani tu, watoto wanashinda njaa, watoto wanaona wamekondeana na njaa, lakini yeye anachukua kuku mzima anakula kidogo tu afu anaenda kutupa jalalani. Sio hata kuchukua mpelekee huyu, kwa sababu kutoa ni nini?
Ni moyo. Nimalizie kwa kusema shetani alikuwa mbinguni, anajua kanuni zote kule mbinguni, na anajua kwa utoaji watu watafanya nini, watafanikiwa na watatoka. Ndio maana unaona ameiba hiyo kanuni, anaitumia yeye. Na hata alianza kuitumia wakati Yesu amekuja anamwambia, unaona hii mali yote ni ya kwangu mimi. Wewe ukianguka tu chini kunisujudia, mimi nitakupa. Anampa Yesu, amevitoa wapi? Ni kwa sababu Adamu baada ya kuanguka kule bustanini ndio shetani akapata nini? Access ya hivyo vitu kuweza kufanya nini? Kuvitawala. Ndio maana shetani naye anasema ili nikupe utajiri lazima uniabudu. Ndio maana mnaona kuna mafreemason, kuna madevil worship huko, kuna Illuminati, sijui na vitu gani huko waabudu mashetani. Lakini shetani ni kwa promise moja tu kuwa wewe ukiingia huku ukianza kuniabudu mimi nitakupa utajiri. Ndio maana Biblia inasema utajiri na heshima viko kwa nani? Yes, na utajiri wa kwa Mungu hauchangamani na mateso ndani yake. Si ndio tunalijua hilo? Kwa hiyo ndugu zanguni, kwenye swala la matoleo usifanye mchezo. Mtu akikwambia unatoa unamtajirisha mchungaji, sijui unamtajirisha nabii, sijui unamtajirisha mtume, mwambie ni sawa na ndivyo nilivyoamua. Si ndio eh? Si ndio ndugu zanguni? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa unampelekea tajiri ambaye amekwisha kutajirika. Hivi kati ya tajiri na masikini nani anatakiwa kumbariki mwenzake? Si ni tajiri? Lakini wewe unapanda mbegu kwake. Yesu alikuwa tajiri alipokuwa duniani, watu walikuwa wanatoa kwake. Kwa hiyo tusikazane tu, sisi tunaenda mbinguni. Alafu niwaambie kitu kimoja. Mnaonaga nyimbo za wazungu wakiimba? Hivi katika nyimbo wale wanaojua nyimbo za wazungu hizi za Injili, umeona ona nyimbo za wazungu zikisema habari tu kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, kwenda. Umewahi kuona hiyo sana? Na utaona zinaelezea wema wa Mungu ulivyo, upendo wa Mungu ulivyo. Mbinguni ni kwetu, mtu asikuharakishe. Tunatakiwa hapa hapa kwanza duniani tuweze kufaulu na kufanikiwa. Mwingine anasema ukumbuke dini inayokuahidi kupokea 100% ukishakufa, hiyo sio dini. Huo ni utapeli. Mtu mwingine anasema usijali mpendwa, hata usipoendesha gari duniani mbinguni tutaendesha. Nani amekuambia kuna kiwanda cha Toyota mbinguni? Usipopanda ndege mbinguni utapanda ndege, ziko mbinguni kweli? Vyote viko wapi? Hapa duniani, na amevileta ili tuweze kufanya nini? Kuvitumia. Kwa hiyo mbinguni tutaenda, lakini achana na habari ya mbinguni kwenda. Una haraka, unataka kuharakishia wapi? Eti unataka kukimbilia mbinguni ili iweje? No, mbingu yako ni hapa duniani. Mungu amekuwekea hapa, uishi kama paradiso hapa. Ndio maana alisema ufalme wako ufanye nini? Uje hapa duniani. Sio una haraka ya kwenda mbinguni. Na watu wengine wewe, nina haraka ya kwenda mbinguni. Nenda sasa. Na kwenda mbinguni ni rahisi sana. Yaani ukifa tu tayari uko mbinguni. Ndio maana hamjawahi kusikia hizo nyimbo. Hivi ndio ukisikia mtu amekufa unakaa unajiuliza, huyu mbona ni kijana bado? Kumbe ukili wake, haraka ya kwenda mbinguni. Yesu rudi haraka, wanao tumechoka, usiporudi utakuta tunavuta bangi. Nani amekukataza? Si uende ukavute kama unataka ukavute bangi. Yaani usisingizie kuwa nimevuta bangi kwa sababu Yesu hakuja, na ambao hatuvuti Yesu amekuja. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwenye hili swala yote yanaanza na nini? Sadaka. Mtu asikuchezee kwenye masuala ya sadaka. Haleluya. Naomba funga macho ni kuombee kwa sadaka tunazoenda kuzitoa. Baba, tunakushukuru tukisema asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watu wako wanaenda kuyatoa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umekwisha kuwabarikia. Asante kwa sababu na utaendelea kutubarikia zaidi na zaidi kwa matoleo tunayoyatoa. Ninakushukuru Bwana nikisema asante katika jina lako takatifu. Amen.